Uwanjani sungura, Simba anaunguruma vibaya mno Instagram.
Bwana we.
Mi sioni, yani mi msemaji aliniambia kuna striker ambaye mrefu kuliko goli anasimama wa si ndio alikosa penalty tena.
Anafoka. Refu kuliko goli. Ehe. Steven Mukwala. Ndio huyo.
Yule jamaa tunampa onyo mashabiki kwa niaba yao, sisi mashabiki wa kitaa, so wale wa front office wa kitaa, brother, punguza ubisho, apunguze ubisho.
Eh? Sasa staili yake tu mchome hiyo.
Hizi sifa za Ahmed Ally zitamharibu, zitamponza vibaya mno.
Zitamponza.
Watu sio wavumilivu, hatuna uwezo wa kukuvumilia Mukwala. Njoo serious, piga kazi, this is Tanzania. Ukileta yale mambo yako uliyoyaona Instagram, mambo ya wa we wi,
Sio kwamba inahitaji muda kidogo tu itakaa sawa. Kwa sababu ukitazama ingizo la wachezaji wale key players wameondoka wote.
nisikilize. Iko hivi, Ahmed Ally ametuaminisha Simba tuna timu ya kupambana na kuchukua ubingwa. Kwa mimi imani yangu najua Simba tuna timu. Wananiambia wewe sio shabiki wa Simba, inabidi na mimi nihame sasa huku nije kwa mashabiki wenzangu wa Simba niseme na mimi tuna timu sasa.
Wa Yanga.
Lakini sasa hiyo timu ukiangalia ni timu ya ushindani, nafsi inakataa, yaani nashindwa kuwaaminisha wana Simba kwa sababu mwisho wa siku watakuja kunisuta.
Ehe.
Mchome ulituambia tuna timu hii tarehe 8 tumepigwa hizi goli 7, zimetoka wapi?
Uliwaahidi
Tajibu nini? Kitakachotuokoa na ghadhabu ya Yanga ya tarehe 8 ni kuwaheshimu kwamba Yanga ana timu, Yanga ni wakubwa kuliko sisi, tucheze kwa busara, tucheze kwa heshima, itatupunguzia magoli.
kuwaheshimu. Kwa namna ambavyo umetazama uwanja umefunika kweli kweli, sio Benjamin Mkapa mpaka Uhuru wamefunika.
Yanga wana watu, Yanga ana watu, Yanga na mashabiki, Yanga ndo timu yenye mashabiki wengi Tanzania.
Hii ni ishara gani?
Achana na ile sold out ya kurangua.
Eh? Ya kwenu hiyo sasa, hiyo.
Hii ni ya
Hiyo ya Simba hiyo.
wewe. Simba toka lini akauza tiketi kule?
Kwamba hawakustahili.
Vile siku tatu baba sold out. Mipango ilikuwa ni mingi, biashara zilikuwa nyingi hapo nje za tiketi.
Kumbe kuna namna ilikuwa inaendelea.
Chini ya carpet kuna mipango mingi. Ile ni biashara za watu. Yaani this time wafanyabiashara wamefunguka kwamba mpira ni biashara. Tiketi zikianza kuuzwa mtu anakaa na mashine, nikatie 200, nikatie 300, wewe unashangaa pale kwenye end card.
Wewe ulishuhudia Mchome?
Brother ile eti brother sorry sister, ile ni biashara. Mimi nachokwambia sawa, tumejaza uwanja na nini, lakini lengo la haya matamasha sio kujaza uwanja. Lengo ni kuona kikosi, kwamba una kikosi cha aina gani, umesajili wachezaji bora kiasi gani. Ukiangalia Simba tumecheza dakika 45 za kwanza, hatuna on target, hatuna off target, hatuna clear chance. Penalty ilimchanganya Ramadhani Kayoko, makosa ya kiubinadamu akafunika, lakini ile ilikuwa sio penalty. Kama
Kuna Debora lakini mmeanza kutamba naye jana.
Debora Fernandez Debra Fernandez Mavambo, mtu kidogo, sio mtu sana kwa sababu nje ya lile goli hajafanya kingine cha maana, sijakiona.
Debra. Wanasema mtu sana yule. Hajakushawishi?
Na ule mpira alipiga bahati nasibu tu ukalenga lango, kapiga mipira zaidi ya 4 inaenda juu. Kwa hiyo ile goli la bahati nasibu, na akawa tutamtegemea Debora tarehe 8 kwa beki back Aucho, nani ule
Mnyeto.
Jobu. Sikiliza, Mwamnyeto sio first 11, huu ni mtego. Yaani Gamondi alichokifanya leo katutia mtego. Yaani hichi kikosi A na kikosi B anakivunja, anapata timu hii.
Moja.
Hiyo ni bomu la nyuklia, kaa mbali. Yaani hiyo ukubali utapigwa, kwa kutekenywa utafungwa, ukivimba atakufunga, ukicheka atakufunga. Yaani Yanga tarehe 8 atatufunga kwa njia yoyote. Ni dabi ya miujiza ishapitwa na wakati.
Dabi na maajabu yake.
Ile dabi ya kusema mganga funga jua huku mvua inyeshe, mganga si sogeza mawingu yasogee uwanjani, ishapitwa na wakati. Mpira wa sasa hivi, dabi sasa hivi ni uwekezaji. Ukiangalia hata sisi tumewekeza ile project ya misimu mitatu nzuri.
Na tumeona Kibu kaomba msamaha bwana.
Kamwomba nani?
Tumeona jana kaonyesha ishara ya kuomba msamaha na akafanya hivi kwamba yupo sana Simba.
Wewe sikiliza. Kibu anadharau. Kibu alichotuonesha ile ni dharau, na Kibu anaiharibu timu. Tulipaswa viongozi tukaze. Bana wewe umeenda huko, sisi hatukutaki na hatukupi thank you. Tuone kama wana uwezo wa kuchezesha hivyo. Tungemkazia Kibu, akirudi anakaa pale mbao ndefu. Ili unaambia wenzake, wewe mnamuona yule, mkituzingua na nyinyi mnakuwa kama Kibu. Sasa kama Kibu ameondoka ameenda kufanya trial huko kaferi ndo karudi. Kibu kaferi kule.
Na alivyocheza jana ni kiwango chake kile au kuna namna kimelegalega?
Tumemlazimisha. Kibu alikuwa hataki kwanza kurudi huko. Mchezaji ameondoka mwenyewe kwa hiari yake.
Hajawaaga, ina maana hataki kucheza Simba.
Mna force.
Tuna force. Kuna ulazima gani wa kumlazimisha mchezaji? Na Yanga walivyowauni sasa. Wakasema tunamtambulisha tarehe 4. Mama we, watu vichwa vikapagawa.
Tunatamani kutoka Ulaya.
Malengo, nisikilize, waligundua kwamba huyu asiporudi Simba ataweka hela kwa Elia Mpanzu. Elia Mpanzu bana atatusumbua. Tunafanyaje? Tuoneshe tunamtaka. Hao ataingia kingi. Kiko wapi? Elia Mpanzu yuko wapi?
Kwa hiyo imepigishwa shoti hapo.
Ile shoti. Yaani afu Kibu karudi hataki kucheza.
Yanga wana akili.
Kinachofuata ni thank you Kibu. Nisikilize, kinachofuata ni thank you.
Thank you.
Sasa hataki. Tunamlazimisha Kibu kucheza vile.
Mnamlazimisha na mshahara mnampa.
Hey, Kibu hataki kabisa, ni mvivu. Yaani hapo hivi saa nyingine sasa Kibu baba, Kibu tusaidie, Kibu tuna hali ngumu tarehe 8. Kibu tunamuona Mutale, nani wewe Mutale anakimbia kama SGR, anapita hadi goli.
Mchome, watu wanajiuliza kwa nini wewe timu unaisema kwa mabaya tu. Hakuna jema
Kwa hili ni baya. Yaani ngoja nichongea hapa kibaya ni kipi?
haujawahi kuonekana ukisifia.
Nichongea mwandishi tunagombana hapa sasa hivi. Nyie ndio mnawadanganya wa Tanzania. Niambie kibaya nilichokiongea leo.
Yaani haukuwahi kuisema timu kwa mema labda. Kuisifia Simba.
Kibaya. Sawa. Nisifie.
Kuisifia Simba.
Vizuri, twende. Niulize nianze kusifia.
Yaani katika interview zako zote.
Ni kama haujawahi kuwa proud hivi na timu yako.
Yaani sijaona timu ya kujivunia bado. Mimi ni Simba kusifia najua bro.
Ndio.
Kusifia tarehe 8 hapo mkande Yanga goli 5. Na tumue Yanga goli 5 hapa.
Sifia, unajua Mchome?
We.
Fanya kama unamsifia mchezaji mmoja wa Simba.
Anachukua lakini mwanangu. Kazi.
Kazi eh?
Kazi kwa sababu gani?
Hakuna.
Wale wachezaji tunadanganywa. Mbona mechi za wachezaji UMVP wanaupataje? Wamelegea.
Tamasha ambalo umeliona leo, Simba wana lipi la kujifunza?
Bado hajaingia kwenye
Cha kwanza wawe serious kwenye upangaji wa wasanii. Alikiba tumemzoea. Na Alikiba this time ana media. Hawezi kutunga nyimbo tena ya Simba. Umeelewa? Kwa sababu uwezo anao, lakini ana mashabiki wa Simba na Yanga.
Uwezo umeishia pale. Eh?
Kwa hawezi kutunga tena nyimbo.
nyimbo ya Simba.
Tutafute msanii mwingine. Angalia show jana ilivyopoa. Nilikuwepo mwinga mjaniona.
Nilikuona.
Uliniona? Nilikuwepo.
Ndio.
Baadhi ya watu wameniona wanishangaa, Mchome ndo wewe umekuja? Nikamwambia yes, I'm here man.
Kwa mmewacha Yanga amewacha mbali sana kwenye kila kitu.
Yanga ametuacha. Wewe muangalie Mario, muangalie Harmonize, muangalie Nenga, Billnass, muangalie Bella. Unaangalia kabisa sasa hii ni sikukuu sio tamasha. Kiukweli Yanga wamefanya kitu kizuri na nimefurahi sana muitikio wa wananchi kupiga sold out mbili. Sio kazi rahisi, maana kama wasingejaa mimi mwenyewe ningewasema kabisa.
Ungewasema. Unaweza kusema Yanga Mchome?
Mimi nianze.
Anza.
Mashabiki wa Yanga mnatia aibu jamani. Mashabiki wa Yanga mna wachezaji ghali, mna wachezaji wa thamani, mna viongozi bora.
Mbona kama usemaji wako kama unaubembeleza hivi?
Unabembeleza hivi.
Sasa unawafokea, unaweza?
Ndugu shabiki, mbona kama
Kama vile umelazimisha.
Uwezi kwa wananchi kuja uwanjani hadi tuwaseme. Mimi hadi niliwasema, jamani nendeni mkajaze uwanja.
uliwaomba bwana Mchome kuwasema.
Niliwasema wananchi huwezi kuwafokea. Wale bana wana kila kitu cha kujivunia. Jamani, tarehe 8 naombeni muungane na mimi kuwaendelea kuwaomba Yanga wasiwe na ghadhabu na sisi. Sisi ni familia. Msimbazi na Jangwani unatembea kwa mguu, ina maana sio mbali.
Utambulisho umeuona, lakini rais, makamu wa rais, makamu wa rais tena wameshuka wote chini.
Baba kumtambulisha Mdaka Mishale Djigui Diarra.
Jigija.
Kwanza huyo Manara, jamani, Manara kaingia na Zailisa, mliona? Manara
Hapo alivyomleta Chama alivyokuwa na makusudi akakaa chini.
achana na Chama kwanza, ulimuona Zailisa anatamba naye, anaonesha mwanangu navimba naye. Achana na swala Aziz Ki, mmemwona Manara wa yule mzee. Katika watu ambao wanastaafu vizuri ni Haji sana Manara. Yaani ule ni kama mua mzee, unaisha na utamu wake.
Tena yule achelewe kuvuka mipaka.
Nisikize, Manara hataki kupelekeshwa, kupangiwa pangiwa. Manara ana vocal. Umesikiliza punch ya Manara?
Hebu kama wamesahau, hebu wakumbushie kidogo.
Kwanza aliingia akapewa kipaza, akaanza kubusu.
We.
Alipomaliza akapiga wananchi.
Amevutiaga ile.